Lakini pamoja na haya, kuna watoto pia wanaitwa watoto wa mitaani. Kwa kweli mtaa hauzai. Wanaoita watoto wa mitaani ni kukwepa jukumu la kumuita mtoto wa Juma. Hakuna mtaa unaojifungua, hakuna. Kwa hiyo agizo langu kuanzia mjini hapa, kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Ubungo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mkuu wa wilaya ya Temeke, kuna watu wanazagazaga kwenye maeneo ya msingi, kwa mfano Tanzanite Bridge, ukienda pale Ubungo fukuzeni wote. Na hasa kwa mfano wale walemavu, kamateni wanaowaendesha kwenye vile vibaiskeli ambao wanaomba, kamata wale. Kwa nini? Tumethibitisha ni miradi ya walio ambao sio walemavu. Wale ambao sio walemavu ndio wamekwenda kukusanya kusanya kidogo walemavu, wanaanza kuwatembeza na vibaiskeli, mnawapatia hela, wanachukua wao, wanaweka mfukoni, jioni wanamgawia yule shilingi 5,000 au 3,000, alafu ile hela kubwa ambayo wamepewa wanaondoka nayo. Ndio muone akili za watu. Kwa hiyo ulemavu sasa ni mtaji, wanakwenda kuwasaka huko vijijini. Kwa hiyo nitangaze rasmi. Kwa nini nasema haya? Mheshimiwa Rais ameboresha mazingira ya walemavu. Na ukienda hapa hapa Dar es Salaam hapa kuna kituo kikubwa kabisa cha kulelea walemavu. Zaidi ya trilioni 3 zimewekezwa na serikali kwenye vituo vingi vya hapa Tanzania. Hatuna sababu ya kuwa na watu tena wanaoombaomba huko wapi? Huko barabarani. Kwa very serious, tunapoendelea na kampeni hizi zote na tarehe zingine, na hawa nao muondoe kwenye mabarabara ili miji yetu basi ibaki kuwa mizuri na misafi zaidi. Lakini pia jambo jingine kuhusiana na kukamatwa kwa magari haya, nisitoe agizo la moja kwa moja kwamba yasikamatwe, kwa sababu inawezekana wamebeba bangi, wamebeba madawa ya kulevya, wana dereva hana leseni, gari halijalipiwa, limeovertake kwenye zebra. Kuna makosa ya msingi ya kawaida ambayo lazima pia haya yaweze kushughulikiwa. Lakini pamoja na hayo, ni muhimu sasa mwenyekiti, pengine kundi dogo la wakandarasi, tukutane pamoja na ZPC, kwa maana ya kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam, yeye pamoja na ZTO ndugu yangu ACP Mkonda, tutoe sasa maelekezo ya pamoja ili angalau kusaidia magari hayo yaweze kwenda kwa haraka, yasiwe na makosa ambayo ni ya lazima kwamba lazima mkamatwe. Ukimtuma dereva hana leseni atakamatwa. Ukirudi reverse ukagonga gari ya mtu utakamatwa. Kwa kuna makosa yale ya msingi nadhani lazima utakamatwa, lakini yapo yale ambayo gari lazima liende haraka haraka, sio kila kitu lazima, sijui taa, sijui kwa sababu gari linalobeba takataka kwa inaweza likawa na taa na kila kitu, lakini gari linalobeba takataka halina haja sana ya kuwa smart lenyewe, kwa sababu kwa gari linalobeba takataka kama nalipeleka kuliosha gari linalobeba takataka, maana yake unatuthibitishia kwamba takataka zimeisha. Sio, mnanielewa mpaka hapo? Jamani, mnanipata? Yaani kama mnamkuta mkulima amevaa tai, ameshika jembe lake analima, amevaa nini? Tai, anatuthibitishia kwamba yeye sio mkulima. Kwa hiyo uchafu wa magari ya takataka ni ishara ya uwepo wa kazi. Si mnanielewa mpaka hapo jamani? Kwa hiyo hayo nadhani ni mambo ambayo tutakaa kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba sote tunashughulikia kwa pamoja. Jambo jingine ni masuala ya ulinzi na usalama kwa ujumla. Huu ugonjwa tunaozungumzia, madaktari wako hapa. Zamani tulikuwa tunazungumzia national security kwenye context ya mabomu, kupigana, watu wanagombana. Leo tunakwenda pia kwenye biological aspect. Tunakwenda kwenye masuala ya disease. Ugonjwa ukilipuka mahali pia ni kiashiria cha vita, ni kiashiria cha mapigano. Ndio maana wakati ule corona imeibuka, ikienda ikagusa kwenye vyombo vya dola, kukawa hakuna majeshi, yote yako wiki kwa sababu ya magonjwa, maana yake ni kwamba taifa linaweza likavamiwa. Kwa hiyo leo hii hata masuala ya kipindupindu yanaingia kwenye aspect ya national security. Kwa national security na definition yake, kumekuwa na paradigm shift Ya kuongeza ama ku broaden the scope ya definition ili angalau sasa iweze kwenda. Leo tunazungumzia food security, kwamba chakula kikipatikana tumelilinda taifa. Tunazungumzia environmental security, kwa maana ulinzi wa mazingira kwa ujumla, kukabiliana na masuala tabia nchi au mabadiliko ya tabia nchi. Tunazungumzia magonjwa kama haya, yote haya yanaingia kwenye hiyo concept ya national security.